Tangu mnamo mwaka 1930 hadi mwaka 2018, mashindano ya kombe la dunia mara 21 tumeshuhudia mipira 21 tofauti ikitumika. Najua wengi wanafahamu Jabulani, manake ilikuwa mwaka 2010 mara ya kwanza kombe hilo kuandaliwa Afrika, katika bara la Afrika nchini Afrika Kusini, na pia Brazuca mwaka 2014 kule nchini Brazil. Mwaka huu wamekuja tena Telstar ambao waliunda ule mpira uliotumika mwaka 1970 nchini Mexico, wakajaribu kubadilisha mpira kwa teknolojia mpya na jinsi ulivyoundwa ni tofauti kabisa na miaka hiyo ya nyuma. Mpira ambao umecheka na wavu kufikia sasa mara 53, manake Brazil muda mchache uliokwisha umecheka na wavu mara mbili kuongeza 51. Mechi 24 zimesakatwa katika kombe la dunia mwaka 2018, na katika KTN News, katika Zilizala Viwanjani tunakuletea kila tokeo, kila tukio na pia mbwembwe za kule Russia katika kombe la dunia. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, funga wiki huwa naitwa Abula Ahmed, karibu sana. Na leo studioni naye mmoja wa watu ambao wanafahamika sana nchini Kenya kwa kushamiri katika spoti na hasa katika mchezo wa raga, naye kocha zamani wa timu ya taifa ya raga wachezaji saba Shujaa, Bwana Benjamin Ayimba, karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Ni furaha kuwa nawe. Tulikuwa tunazungumza kabla ya kipindi kuanza, nikasema kuwa jambo ambalo ulifanya mwaka 2016 kuiongoza Shujaa kunyakua taji lile la Singapore ni kitu ambacho mpaka hivi sasa ni kitu kikubwa ambacho mpaka sasa unafurahia.
Kikubwa sana. Nakifurahia sana na tumekuwa na timu ambayo ni timu ya hali ya juu sana, wale ambao walicheza msimu huu na tungeweza kufikia kupata kikombe, na hivyo ndivyo nahisi kwamba ni kitu ambacho hakikuwa cha rahisi hivyo
Kila mahali unapotembea unapata pongezi, hongera. Najua ni miaka mbili imepita, lakini bado unaambiwa hongera.
sana. Mpaka sasa miaka mbili imepita, lakini bado vile vile.
Shughuli zinaendeleaje? Tulikutana wiki mbili zilizopita kule Kitui katika makala ya Kitui Sevens.
Zaendelea. Nimekuwa Pwani, nimekuwa Kisumu, nimekuwa Kakamega na wale CCs wa kaunti zile pia wanataka kitu kama kile ambacho kilifanyika Kitui, na tutaona kwamba vipi tunaweza saidiana nao wapate mechi kama hizo kwenye kaunti zao.
Naam, ni Benjamin Ayimba, tutakuwa naye kwa muda wa kama dakika 15 hivi akizungumzia kuhusiana na tukio ambalo tumelizungumzia hivi sasa tangu jana mpaka hivi sasa kuhusiana na hali ambayo iko katika ufadhili wa timu ya raga wachezaji saba Shujaa. Michezo kama alivyosema huwa inaleta watu pamoja, inaleta raha ajabu na pia hufanya watu pengine kuwa na tabia tofauti na watu pia kupendana, kama alivyofanya nyanya mmoja akiwa anashabikia timu ya Mexico kabla ya mechi kuanza, Mexico dhidi ya Ujerumani. Kumbuka Mexico waliotandika Germany moja mtungi. Aliwaombea wachezaji wote katika runinga, akiwaombea kila mmoja katika wakati ambapo wimbo wa taifa wa Mexico ulikuwa unaimbwa. Hebu tazama kimbwanga cha siku.
Parece doble más.
Na maombi yake inaonekana alienda moja kwa moja hadi wingu la saba, yalikubaliwa, manake Mexico walichukua ushindi dhidi ya mabingwa wa dunia Ujerumani moja mtungi, jambo ambalo furaha ambayo ilipatikana katika nchi nzima ya Mexico inasemekana kuwa ilisababisha mtetemeko wa ardhi kwa ile furaha, shamra shamra, kurukaruka, si jambo dogo. Tuanze na taarifa ya kwanza ni kwamba Vincent Rono aliibuka na ushindi wa fainali ya mbio za mita 10,000 katika mchujo wa kitaifa ulioingia siku ya pili hii leo katika uwanja wa Kasarani. Rono aliandikisha muda wa dakika 28 sekunde 17.42 akifuatwa na Josephat Bett aliandikisha muda wa dakika 28 sekunde 24.585.
Weather ilikuwa mbaya, tulikimbia late na tena ilikuwa joto na 10,000 natakanga asubuhi, so mimi nilijaribu tu kukimbia juu ya kumake tu team ya kwenda. Saa hii mimi nataka ni prepare kwanza, Ni make sure nimekimbia 10 kwanza mzuri Nigeria, alafu nikimaliza Nigeria nione sasa kama naweza pata chance ya kwenda World Cup, itakuwa sawa tena.
Race ya leo ilikuwa mzuri, tulifurahia, ingawa tu tulianza kama tumechelewa sababu ya jua. Tungekimbia hata time nzuri, tungeanza asubuhi, na nilifurahia venye nimemaliza nambari ya pili. Kwa hivyo tunaenda kujitayarisha hiyo Afrika, twende tupike speed work nzuri, alafu tung'ang'ane tuone tumeleta gold kule. Matarajio yangu ya Nigeria saa hii naona mwili iko sawa kwa endurance, speed peke yake ndio ijaingia. Tutang'ang'ana kupika speed wa kabisa ingie, alafu twende huko tuone tumeleta gold.
We have a quarter of 65 athletes that we are going to select and 15 officials. And by the end of tomorrow, we'll have a very strong team. I have seen also some top athletes taking part. A few of them did not show up, but those who are here, of course, they are going also to give opportunity for this country to win the medals. Kenyans are known that they can always come up with new athletes and they can do exceptionally well, even sometimes better than the senior ones.
Naam, tuingie katika taarifa ya pili ni kwamba waziri wa utalii Najib Balala alisitisha ufadhili wa bodi ya Brand Kenya kwa timu ya taifa ya raga wachezaji 7 Shujaa. Hatua hiyo imefuatia tukio la hivi majuzi ambapo wachezaji wa Shujaa waliamua kuziba nembo ya Make It Kenya kwenye jezi zao katika mkondo wa Paris Sevens wakidai shilingi milioni 4 walizokuwa walipwe kufuatia mkataba huo. Balala amesema kuwa jambo hilo limeidhalilisha Kenya ndiposa akachukua uamuzi huo.
How can you become a Kenyan and you go to an international activity and then you cover the brand Kenya? How? Even if you have problems with your organizations, that was not written Brookside, or it wasn't written Tusker, or it wasn't written Safaricom. It was written, Make It Kenya. That name there was your country, your motherland, which made you what you are. And then you go there to embarrass us and cover it. Brand Kenya has a contract with Rugby Union. And today we are cancelling that contract. The 20 million contract we are cancelling because they have failed to pay their players. The players should go to see the CEO and we will pay them directly.
Ndilo jambo ambalo linatuingiza kwenye mjadala wetu leo, na kama nilivyokuarifu awali, naye Bwana Benjamin Ayimba ambaye alikuwa kocha wa zamani wa timu ya Shujaa. Hebu tukuulize swali ambalo ndilo tumelipachika kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter na pia katika Facebook. Unaweza pia tuma ujumbe kwa arafa bila malipo 22155. Swali ndilo hili hapa mtazamaji. Je, ilikuwa ni sawa kwa chama cha raga nchini KRU kumtimua kocha Innocent Simiyu? Je, ilikuwa ni sawa kwa chama cha raga nchini KRU kumtimua kocha Innocent Simiyu licha kuwa pia ameandikisha historia kuifikisha Kenya katika sehemu ambayo haijafika tangu ianze kushindana katika msururu wa raga ya dunia, wachezaji 7 kila upande? Tupe maoni yako katika Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Unaweza pia tuma rafa kwa nambari bila malipo 22155. Endelea kutuma, nitazipitia kadri muda unavyoyoma kwenye Zilizala Viwanjani. Kwanza kabla hatujaenda mbali, Bwana Ayimba, tuzungumzie kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa. Kitu gani ambacho kimesababisha kwako wewe, unaitazama vipi hii hali ambayo iko hivi sasa?
Hali ilivyo sasa ni kwamba wachezaji wamegoma na hawatarudi kiwanjani mpaka wapate suluhisho kwa jambo hili, na jambo hili limeletwa haswa na union ambayo ni federation ambayo inaendekezesha rugby hapa nchini, na wachezaji wana malilio tofauti. Hawajalipwa miezi 3 zilizopita. Tulipata mdhamini mpya akawapa union hela, hawajaziona hela hizo, na ni kitu ambacho Simiyu alionelea vizuri kuwa na wachezaji wake na kumwondoa kazi kwa sababu ya kitu kama hicho, na yeye ndiye mtu ambaye anasimamia wale wachezaji. Sio kitu cha Sio kitu cha kufanya, especially sasa vile ambavyo tunaenda kombe la dunia.
Ni kitu ambacho kitaathiri, manake siku 29 zimesalia kabla ya kombe la dunia San Francisco kule Marekani.
Definitely kitaathiri. Na ni 19 na yafaa tuwe uwanjani tuki practice, lakini ukipata kama sasa ni masaa tunahesabu masaa na wachezaji hawajarudi uwanjani na hatuna kocha, because yule ambaye aliwekwa hapo pia naye amedinda, hataki kazi hiyo kama simu ya mwondolewa.
Na wachezaji tunaweza sema pengine umewahi kuwasiliana na wachezaji tangu hapo jana ama tangu ili tukio lote, tangu wakati waliposusia?
Nimezungumza nao hata walivyosusia, sikuwa nimezungumza nao leo, nimezungumza nao kwa kina, na ni jambo ambalo lazima litatuliwe kwa sababu ni kitu ambacho kishafanyika hapo awali na kitafanyika tena. Tusiposuluhisha sasa hivi hatutakuwa na timu ambayo tunaweza ita ni timu ambayo ina uzalendo kucheza nchi yetu bila matatizo.
Kwa wachezaji wenyewe maanake wamejituma mwaka mzima ama miezi kadhaa kuiwakilisha nchi ya taifa, alafu unapata kwamba jambo ambalo pengine maslahi yako lazima maslahi yaangaliwe.
Wamejituma.
Kwa mtu yoyote huwezi fanya kazi bure.
Lazima maslahi yaangaliwe kwa sababu vitu kama kodi ya nyumba hautamwambia mwenye nyumba kwamba haujalipwa na anakuona kila mara uko Amerika, mara uko New Zealand, kisha ukirudi unamwambia yule mwalimu ambaye yafaa ulipe karo, siwezi lipia mtoto wangu karo kwa sababu sina hela. Ni kama mzaha.
Kwa hiyo kitu ambacho wamefanya unaweza sema ni haki, walikuwa wanastahili kufanya jambo kama hilo.
Wana haki ya kufanya hivyo na the minister CS Balala pia ana haki kwa sababu yeye zile pesa aliwajibika akazitoa. Kwa nini wale wachezaji hawakupatiwa haki yao?
Jana baada ya hatua hiyo ama baada ya Najib Balala kusema mambo aliyosema na hatua ambayo amechukua na Brand Kenya, KRU ilichukua hatua ya kumtimua Innocent Simiyu ambaye ndio kocha, alikuwa kocha wa Sevens. Hebu tuangalie baadhi ya mambo ambayo alikuwa anaendelea katika mtandao wa kijamii hasa katika Twitter, yeye pia akisema hii leo kuwa amekubali uamuzi. Katika mtandao wa Twitter jambo hili ambalo amesema, maneno tunaweza pitia kuwa "I wish to take this opportunity to thank God for his blessings, the Kenya Sevens fans all over the world." Ni kitu ambacho anashukuru, manake mashabiki pia wachezaji ni watu ambao wamekuwa pamoja naye kwa muda wote huu. Inaonyesha kuwa ni mtu ambaye hakuwa na kinyongo na mtu.
Hakuwa na kinyongo na mtu. Unavyokumbuka Simiyu alivyoingia kulikuwa na vurugu hapa na pale, na msimu huu hakufanya vizuri, na imemchukua muda kuleta hawa wachezaji karibu naye, na wakaja wakaanza kucheza vizuri. Sasa unamtimua saa zile ambapo anaenda kutupatia taji la dunia, na ni kitu ambacho linakera sana, linakera sana.
Tatizo liko wapi Benja? Tunaweza sema pengine ni wizara, tunaweza sema ni chama cha raga nchini.
Wizara hawana shida. Chama cha raga ndio inaleta hizi virugu hapa, kwa sababu walipewa hela, hata ikiwa ni kidogo namna gani, wangepatia wachezaji hela ambazo zilikuwa zimesalia, na hiyo hela ilikuwa ni milioni 4, ingetosha kuwapa hela zilizosalia
Maanake walikuwa wameahidiwa 100,000 kila mchezaji.
kila mchezaji. Badala ya kuwapa vile ambavyo wizara ilikuwa imesema wapewe pesa taslim bila kwenda kwa chama cha raga. Chama cha raga kilisema leteni hela hizo, sisi tutawapa kwa sababu tuko na akaunti zao, tutawapa.
Na tuangalie Mike Friday ambaye alikuwa mkufunzi wa timu hii ya Shujaa kabla Benjamin Ayimba ambaye pia sasa ni mkufunzi wa timu ya Marekani ya raga ya wachezaji 7, pia ametoa hisia zake kufuatia jambo hilo akisema kuwa KRU munadhihaka, you are kidding me.
Yeah.
Simiyu is a good man and leading the Shujaa fantastically well. He broke 100 series points and made 2 finals and the Shujaa Pride RWC Sevens contenders, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia.
Kushiriki katika mashindano na wana fursa ya kuishinda. Wana fursa ya kuishinda.
Wana fursa ya kushinda endapo watacheza vizuri bila shaka. Pia kutoka kwa mashirika mbalimbali kama unavyoona katika mtandao wa Twitter, ili ni shirika la wanunuzi wa bidhaa pia nchini Kenya wakitoa hisia zao tofauti mitandaoni hasa katika Twitter kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa na chama cha raga nchini Kenya. Nazungumzia KRU kumtimua bwana Innocent Simiyu, inatuweka wapi kama Wakenya? Maanake tumezungumzia kuhusiana na ufadhili, lenyewe ni tatizo kubwa sana kwa timu tofauti.
Tatizo kubwa ndio
Nakumbuka Lionesses pia kabla ya kwenda mashindano ya bara Afrika walikuwa na tatizo kama hili.
walikuwa na hitilafu hivyo hivyo.
Simba pia wamekuwa na shida kama hizi.
Simba nao hawakuwa wanaenda kwenda mpaka Tusker wakaja wakadhamini na wakaja wakaeleza kwamba ni hela ambazo ziko na waende michezoni kama wametulia rohoni.
Kitu gani kinafaa kufanywa ili kuleta suluhisho? Maanake raga, mamilioni ya Kenya wanapenda raga.
Chama cha raga linafaa liwe bodi ambayo inaendeleza mchezo. Watafute mtu ambaye atachukua hela kwa wadhamini na kulipa wale wachezaji moja kwa moja, kisha zilizosalia wapewe waanze kufanya mbinu ambazo wanataka kutumia kuendeleza mchezo huo. Basi.
Naam, ni mjadala ambao bila shaka tutaendelea kuzungumzia kwa kina na Benjamin Ayimba hapa. Pia unaweza tuma maoni yako katika Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Coach Ronald Tuitoe kutoka Kabarnet, Zilizala Viwanjani. Abula, karibu tena, asante sana. Kigogo wa soka Lionel Messi Luwere akiwa na Sala ni Felix Ipapo Mchelsea nikiwa Eldoret na wapata live Zilizala, asante sana. Na pia katika Twitter nipitie mbili tatu kabla ya kuenda mapumzikoni. Clinton NG katika Twitter anasema it was not fair because he has delivered and that's what Kenyans want. Anasema si jambo la haki kutoka kwa KRU. Bobo Wino Ayimba, nini mbaya pale kambini Shujaa? Shida za fedha zilikuwa kwenye soka na shangaa imeingia raga. Wapi waziri wa michezo? Ndilo swali analouliza. Kevin Mutacho anasema la, nadhani hii ilikuwa uamuzi, haikuwa uamuzi mwafaka, walikosea KRU. Asante sana Bobo Wino pia kwa arafa yako. Olelo anasema it should be reinstated. Why punish a performer for others failure? Ndio swali alilouliza. Twende madukani, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi ikiwemo matukio ya kombe la dunia nchini Urusi. Usiende mbali.